Watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia kauli ambayo ataitoa mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sport Club Bwana Mohamed Dewji. Ni nini ambacho atakisema mara baada ya kupokea kichapo cha goli 1-0 kupitia kwa watani wao Yanga katika mchezo ambao ulichezwa siku ya jana, mchezo ambao ulikuwa ni wa kufungua ligi kuu, ufunguzi wa pazia la ligi kuu ngao ya jamii, ambapo mpaka sasa hivi hakuna mbabe kwa mwenzake kwa makombe ambayo wamechukua. Simba wanayo sita, wakiwa wamechukua ngao za jamii sita, lakini pia Yanga tayari wamekwisha kutimiza idadi ya hizo sita ambazo Simba walikuwa wamezichukua. Lakini sasa watu wakatamani Dewji aweze kutoa kauli. Kufungwa na mtani ni kufungwa tu, na siku zote inauma kwa kweli kwa namna moja ama nyingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa neno, lakini pia kupitia akaunti yake ya Twitter ameweza kutoa neno lake ama ameweza kutwiti kitu chake, na live kabisa unakisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Jina langu ni Rehema Hamisi, twenzetu pamoja nikakusogezea kauli ambayo ameweza kuitoa Mo Dewji. Ameweza kuposti picha akiwa na wachezaji wa Simba, then akaandika kwamba tunajifunza kutokana na makosa, tunajifunza kutokana na makosa na tunazidi kupigana, safari ndio kwanza imeanza. Aka hashtag nguvu moja, kisha akaweza kutranslate kwa lugha ya Kiingereza na kusema kwamba we learn from our mistake and we keep fighting, the journey has just begun. Aka hashtag nguvu moja. Hicho ndicho kitu hasa ambacho ameweza kukiandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram, na umesikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mo Dewji aliweza kutweet siku ya jana na akaandika tu hongera mtani, hongera mtani. Akaishia hapo. Kwa hivyo huyu hana mengi sana, lakini Haji Sunday Manara aliweza kucomment akaandika Mohamed Nyunyunyu. Huyo ni Haji Manara aliweza kucomment mara baada ya Millard Ayo kuweza kuposti kitu kama hicho hapo. Basi nikaona sio mbaya kama nikakusogezea hilo. Vipi wadau mbalimbali mara baada ya kutwiti ama mara baada ya kuposti Mo Dewji, wenyewe walikuwa na lipi la kusema? Mohamed Hussein Shabalala ambaye ni mchezaji ameweza kuandika for sure bosi, lakini pia Sika TZ ambaye yeye huyu ni balozi wa Simba Sport Club anaandika yes yes bosi wa mabingwa tena msimu huu, kama unaamini tunaenda kutoa ubingwa wa ligi gonga like 20 sawa, one team one dream. Lakini mwingine anasema kwamba one team one dream. Mwingine anasema kwamba anaitwa Ramso Dizo anasema kwamba Mo Mugalu mzinguaji una kita nje, una Morrison Kibu Denisi Kagere ila unamweka Mugalu. Kweli hapo hampo serious ese. Tubadilike, hatutaki Mugalu kwa mazembe napo kapaiza jana hivyo hivyo, mnatufedhehesha mashabiki se. Lakini nikukumbushe tu kwamba Morrison hakuwa na ruhusa ya kucheza mchezo huo kwa siku hiyo ya jana. Lakini mwingine huyo hapa anasema kwamba tulia. Haya, huyu anasema kwamba where is my friends. Huyu anasema kwamba iwe jua iwe mvua tunaipenda Simba milele, karibu mwana Simba mwenzangu. Haya, huyu mwingine anasema kwamba kocha ni kikwazo kikubwa sana kwa mechi mbili zilizopita, poor selection ya kikosi na poor substitution. Haihitaji akili kubwa sana kugundua kuwa Kagere ana umuhimu kuliko Mugalu sometimes. Kina Duncan Nyoni ajibu Kibu Dennis, mlikuwa mnawasajili wa nini huku hamu wapi game time. Mwingine anasema kwamba Mithali 26:2 kama Shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpingi Haimpigi mtu. Mwingine anasema kwamba na umeamua kuwa kocha sasa. Huyu mwingine anasema kwamba huu mwaka hatuna timu bosi. Mwingine anasema kwamba sasa bosi wale wana mganga na kila mechi ni dakika ya 12 goli. We unafikiria tutawaweza kweli? Huyu hapa anasema kwamba ondoa Mugalu na wana aliye Afrika. Haya, huyu anasema kwamba one team one dream, nguvu moja. Huyu anasema kwamba kwa nini hukwenda uwanjani wewe na familia yako, wala Babra mkaacha timu na mashabiki kama yatima. Huyu hapa anasema kwamba na Mugalu naye tunaye safari moja kweli. Huyu hapa anasema kwamba bosi, kuna kitu nime kutumia kwenye SMS ila nahisi huja. Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba kama wanamsikiliza vile. Haya, huyu hapa anasema kwamba will come back stronger. Haya, watu wengi wanaonekana kufarijiana kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea kwa siku hiyo ya jana. Hilo ndilo kubwa ambalo limenifanya nisimame hapa ni kusogezea habari hiyo ama alichokisema mwekezaji wa klabu ya Simba MO Dewji. Nikaona sokesi kama utaipata live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Endelea kuisikiliza Dream Online TV popote pale ambapo unapatikana. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja and then itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa ubonyeze mara moja. Mara baada ya hapo basi utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa tunaziweka, utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata. Lakini nikukumbushe tu usisahau kuzifuatilia breaking news na habari zingine zote ndani ya page zetu, hususan Instagram utatupata huko kwa jina moja tu la Dream Online TV. Lakini pia unaweza ukacheki na mimi on Instagram napatikana kwa jina moja tu Ray_Kavishe, lakini pia Facebook utanipata kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Nikusihi tu kwamba usikae mbali na sisi, kwani habari bado ni nyingi, na nikwambie tu kwamba wewe mwana Simba pole sana, mwana Yanga hongera sana. Sasa maisha yanatakiwa endelee, na siku ya kesho tayari kivumbi kitaenda kuanza cha Ligi Kuu Tanzania Bara zikipigwa mechi kadha wa kadha, lakini pia kama unataka kuifuatilia Simba ikicheza ni kesho kutwa, Yanga pia itacheza kesho kutwa, na tutajua nani ni nani, nani atafanya nini, nani ambaye ataanza vizuri kwa kuwa kinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Endelea kutufuatilia Dream Online TV, tunakuambia we live we love.